Vifo vinavyohusiana na maradhi ya Ukimwi na unyanyapaa kwa sasa umefikia asilimia 46 katika kaunti ya Pokot Magharibi. Haya ni kulingana na wataalamu wa afya katika kaunti hiyo. Licha ya kiwango cha maambukizi ya virusi vya Ukimwi kushuka, vifo 62 vimerekodiwa katika kipindi cha mwaka jana katika kaunti hiyo. Kulingana na Joseph Simiyu ambaye ni mratibu wa virusi vya Ukimwi katika kaunti ya West Pokot na Turkana, anasema kuwa kaunti ya Pokot Magharibi imepiga hatua katika kupunguza maambukizi ya HIV, lakini bado inakabiliana na changamoto kadhaa. Simiyu aidha amebainisha kuwa unyanyasaji wa kijinsia sasa umefikia asilimia 36, huku kaunti hiyo ikiorodheshwa kuwa nambari ya 4 nchini na ikichangia maambukizi zaidi ya HIV miongoni mwa vijana.
Sisi kama partners pamoja na partners wengine ambao wako hapa tumecommit kwamba tuna run hii race. Sisi wote tunajua ya kwamba president amedeclare kwamba by 2027 tunataka to end AIDS in children, na therefore it's really a race against time. Tutaweza kuachieve the goal of ARVs ambayo ni kuachieve what we call undetectable viral load, then haya mambo mengine yote mengi tutaweza kuachieve. Kwa hivyo tunataka kuhakikisha kwamba tuna support the department na Ministry of Health at large kuhakikisha ya kwamba wale watu ambao wamejitokeza wakafanyiwa test, wakaanzishwa matibabu, wana sustain kukua kwa matibabu. Changamoto kubwa ambayo tuko nayo katika West Pokot County, tunaona kwamba watu wanakuja wanaanza matibabu na kwa sababu moja ama nyingine wanapotea, wanawacha kukuja kuchukua madawa. Wakati wanawacha kuchukua madawa, hapo ndio kiwango ya virusi kwa damu inapanda, na kiwango ya virusi inapopanda inakuwa rahisi sana kupata zile new infections.
Kaunti yetu pia haija perform vizuri kwa mambo ya AIDS related deaths, kwa maana bado tunashuhudia vifo ambavyo vinatokana na hii HIV. So kuna jambo la stigma ambalo pia liko sana kwa community, inafanya pia watu hawawezi kuwa identified vizuri na kutumia dawa vilivyo. Tulikuwa na around 62 AIDS related deaths in the course of last year, na hilo jambo limetupea wasiwasi kwa sababu hizo vifo, kila maisha ya mtu ina matter. So this year pia tumeweka mikakati na tunatumai kwamba ikikuja to next year tutazipunguza below the 50% ambayo tumeweka kwa county AIDS implementation plan. So kwa huu mwaka tukiendelea kusisitiza boy child, tumeona indicators zetu zinaonyesha kwamba watu wetu ambao tumeidentify sana ni wanawake, na wanawake ambao wanakuja kwa health facilities wanaji-identify, hao ndio sana sana tumeweza kuweka kwa treatment.
Being a community volunteer, ninatembea kwa community nikisaidia wamama, nikisaidia vijana, nikisaidia wazee na kuambia kwamba kuna maisha kabla na baada ya kupata virusi vya Ukimwi. So ninasema hatutapima watu kwa macho, tutawaelekeza, tutawafundisha na tunawaambia hatutakufa, tutafanya kazi kwa community, kwenda community ya West Pokot, tukiwaambia tuko na dawa na itamaliza makali ya virusi vya Ukimwi.